A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatra. Nahmaduhu sirran wa jahran wa bil ghuduwi wal asal. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu wapendwa, kwa dakika chache insha Allah tutakumbushana miongoni mwa mambo ya msingi sana yanayohusiana na dini yetu, jambo ambalo nakusudia kukukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu ni lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea katika Qur'an. Allah Azza wa Jalla anasema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni kurejesha amana kwa watu wake. Ndugu zangu wapendwa, ieleweke kwamba miongoni mwa amana au katika amana ni kile ambacho unakikopa au unakiazima kutoka kwa ndugu yako pale unapokuwa unakihitajia, na ukaahidi kwamba baada ya muda fulani utakirejesha. Hii pia ni amana na ni lazima baada ya kuepesika wewe urejeshe kile ulichokiazima au ulichokikopa. Ikhwani, nakusudia kukukumbusheni kuhusu jambo ambalo wengi katika sisi katika jamii ya sasa tunayoishi tunalifanyia wepesi au tunalidharau, nalo ni jambo la kulipa yale madeni ambayo tunadaiwa. Imam Abdurrazzaq anaeleza katika kitabu chake Al-Musannaf wasia wa Sayyiduna Ibn Umar alipomuhusia bwana mmoja anayeitwa Humran. Abdullah ibn Umar alimuhusia bwana mmoja anayeitwa Humran wasia ufuatao, akamwambia: ya Humranu, ewe Humran, nakupa wasia huu kamate. La tamut wa alayka dainun fayukhadhu min hasanatika la dinara thamman wala dirhama. Abdullah ibn Umar anamwambia Humran, ewe Humran, la tamut wa alayka dainun, jitahidi sana, jitahidi kadri uwezavyo na umuombe Allah usije ukakutwa na umauti ilhali una deni. Yani usije ukakutwa na umauti hali ya kuwa una madeni wewe. Jitahidi uwe umeshayalipa madeni unayodaiwa. Fayukhadhu min hasanatika, isije ikatokea kuchukuliwa katika mema yako siku ya Kiyama. Yani maana yake ikiwa utakufa na madeni wewe, kuna watu wanakudai, siku ya Kiyama mema yako yatakuja kuchukuliwa, ndio walipwe hao ambao wanakudai. La dinara thamman wala dirhama, huko siku ya Kiyama hakuna kulipa kwa dinar, hakuna kulipa kwa dinar wala kulipa kwa dirham. Huko hakuna pesa, huko hakuna dhahabu. Huko ikiwa mtu atakuja hali ya kuwa ulimdhulumu duniani, utamlipa mema yako, yatachukuliwa mema yako, atapewa yeye. Na ikiwa yatamaliza mema yako, basi yatachukuliwa makosa yake, utabandikwa nayo wewe. Hayo ndiyo malipo ya siku ya Kiyama. Sasa Ibn Umar anamuhusia Humran, anamwambia usije ukafa hali ya kuwa na madeni. Na hili ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa aliweke akilini na alizingatie sana sana sana. Wallahi, katika watu ambao wanapuuza sana kudaiwa ni watu wa zama hizi. Wanapuuza mno, wala habari hawana. Na wengine wanawatelekeza ndugu zao ambao wamefariki wakiwa na madeni. Mtu anaweza kutangaza vyema, ndugu yetu amefariki, yeyote yule ambaye anamdai aje kwetu sisi atuone ili tumlipie ndugu yetu. Basi watu watakuja watawaambia wale ndugu wa maiti kwamba sisi tunamdai ndugu yenu au mzee wenu kiasi fulani, na wale watawazungusha zungusha, we hawalipi. Hilo linafanyika sana katika jamii zetu.
Tunawatelekeza ndugu zetu kwa sababu hatujali, hatujui uzito wa deni. Mtu anaweza kumwita fundi, nitengenezee sehemu hii hapa, kisha tutakuja kuonana tu, hamlipi tena, anamkwepa kwepa. Mwingine anakwenda kukopa dukani, kisha ndo kama amefukuzwa. Mwingine anamkopa ndugu yake, hata kama ni ndugu yako, lakini hukwenda kuomba, ulienda kumkopa. Basi anasema ndugu yangu yule simlipi tena, hana habari tena. Hii ni hatari, na Muislamu akikutwa na umauti hali ya kuwa amejaa madeni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, madeni yake yatamzuia asiingie peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno mazito, anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, na apa kwa Allah, lau anna rajulan, lau pakitokea kuwa kuna mtu kutila fi sabilillah, aliuliwa katika njia ya Allah, aliuliwa akiwa anapigana jihad, anapambania Uislamu, anapambania kalima ya Allah, neno la tauhid liwe juu. Lau mtu itatokea hata aliuliwa hivyo, thumma uhyiya, kisha akapewa uhai, akahuishwa tena, thumma kutila, kisha akaja akapigana tena, akauliwa katika njia ya jihad, thumma uhyiya, kisha akaja akahuishwa tena kwa mara ya pili, thumma kutila, kisha akaja tena akapigana katika njia ya Allah kwa mara ya tatu, wa alaihi dainun, akawa amepigana kwa mara ya tatu na ameuliwa hali ya kuwa ana deni. Ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu dainuhu, Mtume anasema huyu hatoingia peponi mpaka deni lake lilipwe. Angalia haya maneno mazito aliyoyatamka hapa Mtume. Anasema lau kama mtu atapambana auliwe kwenye jihad kisha ahuishwe na Allah, hilo halijatokea, lakini Mtume anatoa mfano wa mtu ambaye kafanya amali kubwa mno, na tunajua ukubwa wa amali ya jihad. Sasa awe mtu hiyo jihad kapigana mara tatu, tena kauliwa mara zote tatu, kapigana kauliwa, akaja akapigana tena akauliwa, akaja akapigana tena akauliwa, yani baada ya kuuliwa kahuishwa, akapigana tena akauliwa, kahuishwa tena akapewa uhai. Lau ingelikuwa hivyo, ingelitokea hivyo, mtu akawa kauliwa mara tatu katika jihad, lakini akawa anaenda mbele ya Allah ana madeni, anadaiwa madeni ambayo yeye mwenyewe hakutaka kuyalipa. Si kwamba alikuwa na uzito, maana kuna hali ambayo Allah atakusamehe. Mathalan, umekopa na una nia ya kulipa, lakini bado hujawasiika, lakini uwe na nia ya kumlipa. Sasa ikiwa katika hali hiyo una nia ya kumlipa mtu, lakini bado tu hujapata wepesi, Allah atakusamehe. Lakini kuna watu wengi tunaoishi katika jamii tunaoishi nao, ni tabia yao hasa kudharau, kuto kulipa madeni. Ajue mtu kuwa yuko hatarini. Mtume anasema mtu akifa akiwa na deni, hata kama alipigana jihad mara tatu, hatoingia peponi mpaka deni lake lilipwe. Katika hadithi aliyoisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya muumini awe ametenda matendo mema alivyotenda duniani, aliswali, alifunga, alitoa sadaka, alihiji, alifanya ya kufanya katika kheri, lakini nafsi ya muumini, Mtume anasema siku ya Kiyama itazuiwa isiingie katika rehma za Allah kwa sababu ya deni lake, hata yuqda anhu, mpaka lile deni lilipwe. Anasema Imam Al-Mubarakfuri katika kitabu chake Tuhfatul Ahwadhi, qala Suyuti, Al-Imam Suyuti rahimahullah alisema maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, yani mahbusatun an maqamiha alkarimi, nafsi itazuiwa isifike kwenye ile nafasi ya heshima ambayo ilikuwa ifike ile nafsi. Nafsi imetenda mema, Iingie katika rehma za Allah, lakini itazuiwa isiingie katika rehma za Allah kwa sababu ya deni, mpaka lile deni lilipwe. Na kwa hivyo watu wasifanye masahara katika madeni. Wallahi mimi nimeshuhudia watu wenye athari ya usomi, wasomi katika dini, wanategemewa kuwa ni mashehe, lakini hawajali kuhusu kudaiwa. Wengine ni mabosi, wanawakopesha mishahara wafanyakazi wao, wala hajali na hamlipi tena. Mwingine anamtafutia sababu, anamfukuza, kisha ule mshahara wake wa mwisho hampi tena. Wengine ndo kama hivyo, anamwita fundi, hamlipi tena. Yani hawajali kabisa kuhusu kudaiwa. Tena mtu unaweza ukawa unamdai vile alivyofikia mpaka, yani mtu mpaka anakuwa haya hana, unamdai na yeye anajua kwamba unamdai, lakini mtakutana mucheke, akutanie, miaka inapita, siku zinapita, ala habari hana. Na ukimkumbusha atakubabaisha babaisha hivi maneno mawili matatu, kisha tena hana habari na wala hana hofu, hakuonei haya wewe ambaye hakulipi, na siku ambazo mlikubaliana atakulipa zimeshapita na hakulipi, na wala hakuombi udhuru kwamba nisamehe, nipe muda kidogo, wala hakwambii na wala hakuonei haya, kimya, habari hana. Mafundi wengine wanapelekewa vitu, niundie hiki, anakiiba, anakichukua, anamuuzia mwingine. Nitengenezee kabati, lete pesa, lete 400,000, anapewa 400,000, basi kabati halishi halishi halishi, mpaka yule mwenye shughuli inawezekana shughuli yake ikapita. Hasira zake akasema sikudai tena, wewe tutaonana kwa Mungu. Lakini mtu habari hana. Mtu ambaye anadaiwa basi amtafute yule ambaye anamdai, amtafute mwenye haki yake, ampe. Ana uzito, amuombe udhuru. Kama kuna haki alidhulumu, ni haki ya watu hiyo. Maanake usije ukadhani deni ni lile ambalo unaenda unamfata mtu unamwambia tu nikopeshe. Hata kile ulichodhulumu ni deni, ni haki ya watu, lazima uirejeshe. Anasimulia mmoja katika masahaba wa Mtume Thauban radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake aliyosema, alisema man mata wa huwa bari'un min thalath, yule atakayekufa au yule aliyekufa akawa ameepukana na mambo matatu, alkibri walghululi wadaini, dakhala aljannata. Mtu ambaye ataingia kaburini na akawa mambo matatu haya yamemuepuka, basi ataingia peponi. Maana yake nini? Mafhumul mukhalafa, ikiwa mambo matatu haya atakuwa nayo hayajamuepuka, hatoingia peponi. Mtume akayataja mambo yenyewe ambayo mtu ahakikishe anaondoka duniani mambo matatu hayo yamemuepuka. Akataja la kwanza alkibr, ni kibri, kiburi, mtu kujikweza na kujiona kwamba yeye ni wa maana kuliko watu wote, yeye ndo mwenye ilmu na ucha Mungu na mfano wake yeye hakuna anayemuogopa, yeye ndo aheshimiwe na anyenyekewe na kila mtu, yeye ndo mwenye akili nyingi na rai yake siku zote ndo yenye kusibu, hamsikilizi mtu, ana kibri. Na Mtume anatuambia mtu awe na tembe ndogo tu ya kibri hatoingia peponi, kwa sababu ni sifa ya Allah. Allah ndo ana sifa ya kibri, yeye ndo kaumba kila kitu, yeye ndiye asiyeshindwa na chochote. Hii si sifa ya mwanadamu, na atakayejivika sifa hii basi Allah atamtupa motoni, waliyadhu billah. Sasa Mtume anasema mambo matatu mtu akifa hakikishe haya hanayo, awe hana. La kwanza ni kibri. Mtu awe mnyenyekevu, mtiifu, msikivu, anapokea rai za wengine, anaheshimu kila mtu, awe mnyenyekevu. Lakini la pili, walghulul. Ghulul ni khiana kwa ufupi, na mara nyingi ulama wanaielezea ghulul maana yake ni kule kuiba ngawira. Yani mathalan Waislamu wamevaana na makufar katika vita Vilivyotimia masharti yake, vilivyoruhusika, makufar wakashindwa, basi Waislamu huchukua vile vitu kutoka kwa wale makafiri. Ile ni ngawira ambayo hugaiwa wale waliopigana. Sasa Muislamu akifanya khiana, akaiba kwanza, kisha akasubiri mgao wa jumla, huu wizi wake huu ndo unaitwa ghulul. Lakini baadhi ya ulama wanasema kwa ujumla ghulul ni khiana, khiana yoyote ile, kule kuaminiwa kisha ukafanya khiana. Mathalan ni mwalimu, umeaminiwa, umekabidhiwa watoto uwasomeshe, watoto wale unawafanyia mambo yaliyokuwa sio. Umeaminiwa wewe ni imam au ni shekhe wa mji au kijiji, ukapewa pesa, ukapewa mali za watu ukazidokoa. Mtume anasema mambo matatu haya mtu lazima yamuepuke ndo aingie peponi: kibri, ghulul, na jambo la tatu Mtume akataja wadain, na deni. Afe awe hadaiwi. Usio unakusanya madeni, na wengine huchukua haki za watu kisha wakatoa maneno machafu. Unaweza ukapakana na mtu kwenye shamba, ikawa baina ya shamba yako na shamba yake ni majirani, zimeingiliana, akakata kipande cha shamba yako kusudi kusudi, ukamwambia hiki kipande changu sikupi, amua unachoamua, fanya unachofanya, nenda popote, mimi huniwezi na sikupi, basi nitakusubiri kwa Allah, basi we subiri huko. Wapo watu wametoa maneno hayo na wengine wanatoa mpaka sasa maneno hayo, yani hana hofu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anajipa matarajio kwamba yupo, yupo bado yupo, kuondoka si leo kwake hapa duniani. Na kwa hivyo nimeona nikukumbusheni ndugu zangu, nasi tuwe mabalozi wa hili kuwakumbusha wengine kwamba Muislam ajitahidi harakati zake. Wengi kati yetu ni wanyonge, sawa, sisi ni wanyonge maskini, lakini turidhike na kile tulicho nacho, na wala si haramu kukopa, si haramu. Unaweza kukopa ukibanwa na amfate ndugu yako, na mtu akifatwa na ndugu yake nikopeshe, amkopeshe, ndo Uislamu ulivyo. Kazidiwa msaidie, lakini uwe mwaminifu. Ukiona huwezi, basi unahitaji kugaiwa, mfate mtu mwambie nigaie. Lakini ukienda kumwazima kumkopesha, ukienda kumkopa, basi jitahidi, hakikisha unarudisha. Lakini kukopa si vibaya. Ulama wanasema hata ukikopa sehemu ya pesa za kwenda kuhiji inafaa. Mathalan sasa hivi kwenda kuhiji ni milioni 16 takriban, kwa makisio 15, lakini ikawa bado hujatimiza milioni 2 au milioni 3, bado hujatimiza hizo ili uende ukahiji. Basi ukiazima kwa mtu ambapo una uhakika biidhnillah, kwa uwezo wa Allah utazirejesha, inafaa na wala huingii makosani. Muhimu isije ikawa baada ya hiyo ibada unaingia kwenye madhara na deni lile huliwezi. Basi inafaa. Kwa hiyo kukopa si tatizo, lakini hakikisha unakufa ukiwa huna deni, huna haki ya mtu. Ni hatari jamani. Na sasa hivi ukifanya utafiti, uchunguzi katika jamii yetu, watu wa aina hiyo ni wengi wasiogopa dhulma, ni wengi sana. Na mtu wakati mwingine anadharau 2000 tu, 2000 tu unadharau, utaenda kuilipa hiyo mbele ya Allah 2000 unadhani utakuja kujuta siku ambayo hakuna kulipa pesa, siku ambayo unahangaika unataka salama, hakuna kurudi tena duniani kusawazisha, ima motoni ima peponi. Allah atuepushe na moto, atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Usidharau pesa za watu hizi, nimepewa pale na mtu, nimepewa 5000, nimeambiwa nikaingize umeme msikitini, 5000 inanunulia mafuta. Si haki yako, umeiba, dhulma. Ni lazima urejeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa maiti, akauliza hal alaihi dainun, kauliza sallallahu alaihi wasallam yule maiti kabla hajamswalia, hal alaihi dainun, ana deni? Wakajibu naam.
Analo deni thalathatu dananir, dinari 3 anazo. Mtume akamwambia sallu ala sahibikum, mswalieni, mimi simswalii huyu, ana deni simswalii. Sahaba mmoja alikuwepo Qatada radhiyallahu anhu, ndo akajitolea akamwambia, ya Rasulullah, salli alayhi ya Rasulullah wa alayya dainuhu, mswalie ya Rasulullah, na deni lake nalibeba mimi, mimi nitamlipia huyu inshallah. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo akamswalia. Nini maana yake? Maana yake Mtume anatufundisha uzito wa deni na kwamba mtu hana salama ikiwa atakufa akiwa anadaiwa. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu nimesisitiza deni hili la mali, nimesisitiza sana, lakini na madeni ya ibada vile vile. Hivi ninavyozungumza, mama zetu, dada zetu mitaani huko, fanya utafiti utathibitisha haya ninayokuambia. Basi asilimia kubwa, hasa mabanati wale ambao sio watu wazima, wale wa vijana vijana, asilimia kubwa wanaianza hii Ramadhani, kuna deni la Ramadhani iliyopita walipokuwepo katika siku zao hawajalipa na hawana mpango wa kulipa. Ni wengi wapo, ni wengi sana. Yaani Ramadhani hii kuna siku yupo katika hedhi, ataacha funga na ni lazima aache ili aje alipe, anatakiwa aje alipe baada ya Ramadhani, halipi, halipi. Hili ni deni, na siku ya Kiyama ataulizwa kuhusu hili, ataadhibiwa siku ya Kiyama. Na kwa hivyo kila aina ya madeni ni lazima tuyalipe. Tujitahidini jamani kukumbushana, tujitahidi kufanya ibada itakiwavyo, tujifunze katika mambo ya msingi kwenye dini yetu, tuwafate wenye kujua, watufunze yale mambo ya msingi, lakini tujitahidi kujiandaa tufe salama, tufe hali ya kuwa hatuna ugomvi na ndugu zetu, tufe hali ya kuwa tumetakasika na madeni na haki za watu, tufe tukiwa hatuna madeni ya ibada, ni wenye kuswali sala tano. Kama mtu alikuwa na uwezo wa kutoa zaka, ameshatoa zaka. Kama mtu alikuwa na uwezo wa kuhiji, aliwajibikiwa na kuhiji, awe ameshahiji, awe hana madeni. Kila mmoja Allah Allah ajitahidi kujiandaa na kifo chake. Namuomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na kuyaepuka yaliyo ya shari.